Tukio la kigaidi itakuwa baadaye kwenye taarifa zetu. Kwingineko ni kwamba utafiti wa hivi punde kuhusu utumizi na uraibu wa dawa za kulevya wa pombe umebaini kuwa watoto walio na umri kati ya miaka 7 na 9 vilevile wameanza kutumia vileo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kudhibiti pombe na mihadarati NACADA, umri wa wastani wa matumizi ya vileo hivyo ni kati ya miaka 16 na 20. Vijana wa umri huo wanatumia tobako, pombe, miraa, bangi, dawa, kokeni na vilevile heroin. Aidha, ripoti hiyo inaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 4 nchini wanatumia aina moja ya dawa za kulevya au nyingine, huku takriban Wakenya milioni 1,357 wakikabiliwa na uraibu wa pombe. Eneo la magharibi linaongoza kwa utumizi wa pombe haramu humu nchini, huku maeneo ya kati yakiongozwa kwa utumizi wa pombe ghushi. Baadhi ya vilabu katika mitaa ya Kilimani na Kileleshwa hapa Nairobi vimetajwa kuchanganya shisha na heroin au cocaine.